Believe me, people of God, ways of God. Ukifanikiwa kukaa katika njia zake, watu wa duniani wakikuona wataona you are joking. Alafu hata ukiwaelezea kwamba hivi jamani, hivi ndo ninavyofanya na inaleta matokeo, anakuambia no, haiwezi kuwa rahisi hivyo. You see, haiwezi kuwa rahisi hivyo. Kwa nini? Kwa sababu duniani wamezoea kung'ang'ana. Sema nakataa kung'ang'ana. God me, show me your ways. Say, Father, show me your ways. I like your pressure because I know your pressure will make me go far. Na kufundisha kuembrace moments of your life. Tusiwe kama vijana wengine ambao akikosa hela kidogo tu yuko tayari kuuza mwili wake. My sister, hizo ni dhambi za mwaka 90 na ngapi huko. We have new sin these days, please. Now watch. Now this is you. Without pressure, you could just go this. That was without pressure. But with pressure, see where you can go with pressure. Now, haya yote haya, pitia nafundisha nini leo? Zinapokuja season za hela hakuna. Don't look out for a way out for that season. Look up to God. Anakutengenezea opportunity ya kumtafuta ili akupeleke mbali zaidi. Nyinyi mnajua wazi, wako watu kwenye nchi hii miaka ya kale kidogo tuliyopita walikuwa ni maarufu sana sana. They are nowhere to be found. It is true. It is happening. Lakini pia mnajua wako wazee wanasiasa ambao walikuwa ni maarufu tangu kipindi chao cha uongozi mpaka leo hii wana heshima ile ile. Nazungumzia mtu alikuwa ni mtu maarufu miaka ya zamani. Tunazungumzia 2005, 2006, 2007, watu wakapita naye kwa pesa ya kuonekana saizi anakula maisha. Lakini akati anafanya vile alikuwa anakula 2025, alikuwa anakula 2024. Right now 2024, watu ambao walikuwa ni icon wa magazeti ya miaka ya zamani, maisha yao yanaburuzwa chini. I pray maisha yako yasiwe namna hiyo. It's okay to go through nonsense. It's okay to go through shame. But when you are going through, please trust me, because the reason of the pressure is to make you go far. Only when you push this, that's how it can go far. Without pressure, you cannot go far. But the pressure is to make you... The pressure is to make you go. When there is no pressure, you are coming out, yes, but you are not coming out in a full force. Now you need what? I just want you to trust me. The pressure you are going through is to take you far. They will pressure you, yeah, but that pressure is to make you feel more anger. Hasira zaidi, uchungu zaidi, maumivu zaidi. Yote haya ni kufanya you go. There is a miraculous side of God ambayo sisi huwa tunaizima kwa kutafuta mbinu za kibinadamu za kusolve challenge zetu. Only if you would fast for that money, you would see the supplying God. Every time in the Bible, tunasoma kwenye Biblia kila wakati, watu walisukumwa kwenye edge ya no way. And then when there was no way, he became the way. He cannot become the way when you still have ways. Hamna maajabu pitia nayo hapa watu. I'm just telling you to trust him. That's my main life message. To me, Bible is so true. To me, I'm not here to motivate you to read the Bible. To me, the Bible is reality. My ways are not your ways. Now, Father, give me your ways to get that building. Iwe hivi, uwasamee kwa kuwa hawajui walitendalo. Sio uwasamee na wanaolitenda wanalijua. The bigger the sin, the bigger the reward. Okay. The holier you become, the bigger the reward in God.